Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammad ibn Abdillah الصادق الأمين، صلوات ربي وتسليماته عليه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watizamaji wa Kishki TV, baada ya kuamkia maamkizi ya Kiislamu, kwanza kabisa na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah jalla fi ulah. Wapenzi watizamaji, ama siku hii ya leo biidhni Rahman tutazungumzia mambo muhimu, mambo ambayo Muislam ni haki kubwa kabisa katika maisha yake kudumu na mambo haya muhimu tunataka kuyataja siku hii ya leo. Mambo haya muhimu, mpenzi mtizamaji, ni njia na ni msingi mkubwa wa kutengeneza maisha mazuri katika jamii zinazotuzunguka, na ndiyo njia pekee inayopelekea kuunganisha mioyo ya jamii zetu kwa ujumla. Tutaanza na jambo la kwanza kabisa ambalo Allah jalla fi ula amepata kuhimiza ndani ya Qur'ani tukufu, as-sabr, subra, asasu alhayatu albashariya fi qiyami hayatihim, ni msingi mkubwa kabisa unaopelekea kusimama maisha yao. Fala yastati'u al-insan an yaisha sa'ida biduni sabr, hawezi mwanadamu vyovyote atakavyokuwa kuishi maisha mazuri bila kuwa na subra. Tumsikilize Mola wetu mtukufu katika surati Ala Imran aya nambari 200, anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru, enyi muliomwamini Allah, isbiru, subirini, wasabiru warabitu. Allah anatuambia tusubiri na tufungamane na subra vyovyote itakavyokuwa, uzito wowote utakaojitokeza, watu washikamane na subra. Wattaqullah, na mcheni Allah, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Man arada alfalaha wanajata, yeyote anayetaka kufaulu kuokoka, fa alayhi bisabr, basi hana budi kulazimiana na subra. Waman arada alkhaira fa alayhi bisabr, anayetaka kheri katika maisha yake, aliyopewa afya na Mola wake, aliyowekwa na Mola wake duniani, basi ashikamane na subra. Lianna Allaha ma'a sabirin, kwa sababu Mola mlezi wa viumbe yupo pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Na mtume wetu Muhammad katubainishia katika hadithi sahihi kabisa, anatuambia ma u'tiya hakuwahi kupewa yoyote katika wanadamu ataan, chochote katika vitu alivyopewa na Mola wake, khairan, bora kuliko vyote, min as-sabr, kuliko subra. Katika maisha tunaishi, tunaamiliana vyovyote tunavyoamiliana. Kuna watu wa khairat na vile vile kuna watu wa shari. Hawa wote wanastahiki tuamiliane nao hali ya kuwa tumejifungamanisha na subra, kwani subra ndiyo msingi pekee wa mwanadamu utakaompelekea maisha yake kuwa mazuri. Subra, ndugu zangu katika imani, atakayekuwa hana subra katika maisha yake, basi atambue maisha hayo hayana kheri kabisa. Allah na mtume wake Muhammad wote wametuhimiza ndani ya Qur'ani tukufu na vile vile katika hadithi zilizokuwa ni tukufu kabisa. Ametuhimiza tuamiliane na watu hali ya kuwa tumejipamba na sifa ya subra. Subra ni msingi na ndiyo nyenzo itakayomfanya mtu katika maisha yake kuyamudu na vile vile kwenda hali ya kuwa yupo salama. Subra mwanzo wake ni mchungu kabisa, lakini mwisho wake ni mtamu, kwani yoyote anayesubiri basi mwishowe anauona. Waswahili wasema subira yavuta heri. Maneno haya kwa yoyote aliyewahi kusubiri katika jambo lolote, basi mtu huyu anafahamu uzito wa subra. Ewe mpenzi mtazamaji, hakikisha maisha yako yanafungamana na subra, kwani subra ndiyo msingi na ndiyo nyenzo na ndiyo njia ambayo hajawahipo kupita yoyote katika mgongo huu wa ardhi katika njia hii ya subra akapata kufeli. Subiri kwa wafanyakazi wako wanavyofanya kazi, unakabiliana nao na changamoto mbalimbali. Subiri, kwani subira yavuta heri. Vile vile katika ibadat mbalimbali ambazo unazozifanya kumwelekezea Mola wako mtukufu, subiri. Ibada hizo Allah anaziona na anazijua uzito wake. Allah ametueleza ndani ya Surati al-Baqara katika aya ambayo ni adhim, ametutajia mambo mawili makubwa kabisa pale ambapo alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliopata kumwamini Mola wake, yani enyi muliomwamini Allah, istainu, jisaidieni mambo yenu. Hakutaja kitu kingine chochote, hakutaja nyenzo nyingine yote, akaanza kusema istainu bisabri, jisaidieni mambo yenu kwa kusubiri. Akataja jambo la pili Allah, istainu bisabri wassalah, jisaidieni mambo yenu kwa kusubiri na kusali. Subra ameitaja ndani ya Qur'ani Allah maeneo mbalimbali, ili mtu aweze kujipamba na subra, na yeyote anayejipamba na subra basi ajiandae kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Wapenzi watizamaji, jiangalie katika maisha yako Namna gani unaamiliana na wenzako, vyovyote utakavyoamiliana na hao ndugu zako, hakikisha changamoto unazokabiliana nazo unaweka ukuta wake mkubwa kabisa, si ukuta mwingine isipokuwa ukuta wa subra. Kwani subra unapoiweka mbele, maumivu, majanga, matatizo yanakuja kukumbana na subra. Subra inakuwa inaingia katika moyo wako, ndiyo itakayosafisha maumivu, mawazo yanatibiwa na kidonge hiki kizito kabisa cha subra. Yeyote anayepata matatizo basi amkumbuke mtume wetu Muhammad, mtume ambaye amepata matatizo makubwa pamoja na maswahaba zake watukufu, lakini hawajawahi kuyumba kwa sababu walivaa subra kama vazi kubwa la kukabili matatizo yao. Mpenzi mtazamaji, ujumbe wangu katika nyenzo hii kubwa kabisa ni kujipamba tu na sikujidai kwamba nitatamani kuivaa subra. Hakikisha unaivaa moja kwa moja subra. Unapoivaa ujue matunda yake ni makubwa mbele ya Mola wako. Allah anatuthibitishia kwa wale wapenzi wa subra, walioivaa subra, Allah hakuacha kabisa. Anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, inna Allaha ma'a sabirin, la ilaha illa Allah, hakika Allah yupo pamoja na wale wenye kusubiri. Hanian, pongezi kwa yule ambaye amepata kusubiri katika matatizo yake. Wawailun, na ubaya ulioje na hatari kubwa kwa yule ambaye hasubiri katika matatizo na majanga yanayomkabili. Tuhakikishe tunasubiri kuzisubirisha nafsi zetu. Kwa nini Mtume Muhammad anasema man yatasabbar, yeyote anayejipamba, anayejitibu matatizo yake kwa subra, yusabbiruhu Allah, basi Allah anamwafikisha katika jambo lake hilo adhim kabisa. Mpenzi mtazamaji, subra ni njia, subra ni ngome, subra na ni wasila. Subra ni njia kubwa na ni jahazi la kukupitisha katika kukuvusha katika majanga mbali mbali. Ewe mpenzi mtazamaji unaitizama Kishki TV, hakikisha unajipamba na sifa hii tunaianza ya mwanzo, na ni ngome ya kwanza kabisa itakayokufanya kuunganisha mioyo ya jamii inayokuzunguka. Tumeanza na subra, tusiache kabisa kipindi chetu, tutizame ni kitu gani kinachofuatia katika hizo nyenzo zitakazotufanya kuunganisha mioyo baina yetu sisi katika jamii zinazotuzunguka. Endelea kuwepo katika runinga yako, endelea kuwepo kufuatilia kipindi chako adhim, ili kuendelea kuyajua mengi zaidi na kulijua jambo linalofuata katika mambo yetu tutakayoyataja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.